Wanafunzi mpo? Mmewaona wageni wetu? Safi kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema sana, ametupa kibali cha kuwa pamoja na ndugu zetu wa Camfed. Mbele yenu ni mkuu wa shule ya sekondari Mtoni, kwa majina naitwa Madam Titi Lucas. Niwakaribishe sana eneo letu la Mtoni, lakini kwa wageni karibuni sana Mwanza. Niwaombe wanafunzi kiwe wasikivu. Nitaongea machache kwa sababu tuna muda ambao tumepewa ili tuweze kufanya coverage vizuri. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa shirika la Camfed kwanza kwa kuona sisi ni sehemu ya muhimu sana ya wanafamilia ya Camfed na kuamua leo kuwa mahali hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali ikiwemo ya ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini pia niwashukuru watu wa Camfed kwa ajili ya kuendelea kutusapoti kwa watoto wetu ambao wanawapa mahitaji mbalimbali wakiwepo wa kike. Mpaka leo hii tunazungumza, wapo waliopita mikononi mwa shule hii, lakini kwa sasa tunao wanafunzi 14 wa kidato cha 4 ambao wanapata sponsor kutoka kwa Camfed na wanaweza kupata mahitaji yao ya shule. Kwa mfano uniform wamepata, wanapata nauli. Lakini pia kizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tunasema lazima tusome wakati tumekula, wanawapa pesa ya chakula. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nawashukuru kwa kuwasapoti watoto wetu hao kwa kuwapa pesa ya chakula, na nina imani hii itasaidia kampeni kwa wazazi wetu ambao wengine wa eneo hili hawaoni umuhimu wa kumpa mtoto chakula. Sasa wataamka na wanafunzi watakuwa mabalozi wazuri.
96.9 Afya Radio Mwanza.
Zile dhambi za mwanamke hawezi, hapana. Siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wakurugenzi mapema. Tuna
96.9 Afya Radio Mwanza.
Stadi za maisha. Halikadhalika tunaye Christina William, naye pia ni mwongozaji wa stadi za maisha. Happiness Joel yuko hapa, ambaye huyu ni mwalimu mlezi. Maanisha kitu gani? Na hapa nitamwomba mwongozaji wa stadi za maisha Upendo Esau atuanzishie mjadala wetu, atuambie tunapozungumza ulinzi na usalama tunamaanisha kitu gani. Na ni ruksa, kama unajua zaidi yake uniambie kwamba Esther, nina kitu cha kuongeza pale. Sawa sawa? Sawa sawa eh?
Upendo, karibu sana. Wanafunzi wako tayari kukusikiliza, tupate kujua maana ya ulinzi na usalama.
Habari zenu.
Jamani, mna njaa? Habari zenu?
Habari zenu wanafunzi. Mimi naitwa Upendo Esau, ni mwongozaji wa elimu ya stadi za maisha shuleni Nyasaka Sekondari, lakini pia ni mwongozaji wa stadi za maisha katika kituo bora cha matangazo Afya Radio kupitia masafa ya 96.9. Tunapozungumzia kuhusu ulinzi na usalama, tunasema kwamba ni hali ya kuwa na utulivu, ya kuwa na amani katika mazingira yetu yanayotuzunguka, tukiwa nyumbani, tukiwa shuleni, maeneo yote tunayojihusisha nayo katika shughuli zetu za kawaida, ni hali yenye utulivu ambayo inatufanya sisi tuwe na amani kufanya chochote. Tukiangalia labda hapa shuleni ni eneo lenye utulivu, mfano wanafunzi nina uhakika mnasoma mkiwa salama, lakini pia mnasoma mkiwa na utulivu. Pasingekuwa na utulivu hapa shuleni, sasa hivi tusingekuwa tunaendelea na hiki kipindi. Kwa hiyo tunapozungumza swala la ulinzi na usalama, tunasema sehemu tulivu yenye amani ambayo inatufanya sisi tuishi vizuri na kufanya kazi zetu za kila siku.
Sawa sawa, mmesikia vizuri? Baadaye nitauliza maswali. Nitauliza maswali, sawa? Mmeelewa nini maana ya ulinzi na usalama? Ehe, sasa tunakwenda kufahamu kwa nini CAMFED wameamua kwamba swala la ulinzi na usalama lifundishwe shuleni. Tutaangalia umuhimu wake ni nini, umuhimu wa ulinzi na usalama. Kama tungekuwa hapa Mtoni Sekondari bila kuwa na ulinzi na usalama, tungeweza? Tungeweza? Mna wasiwasi mnapokuwa shuleni? Hamna wasiwasi. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna nini? Au hakuna ulinzi na usalama tukimbie? Upo eh? Sawa, nikukaribishe Christina William kutoka kwako tufahamu umuhimu wa ulinzi na usalama katika maeneo yetu, lakini pia ukihusisha na kile ambacho CAMFED wameendelea kutujenga katika masuala haya. Karibu sana Christina.
Asante sana Daesta. Kwa majina anaitwa Christina William, ni mwongozaji wa kipindi cha Stadi za Maisha mashuleni. Tukisema umuhimu wa ulinzi na usalama unaleta faida gani kwenye jamii zetu ama kwa watoto mashuleni, ni pamoja na inasaidia kutimiza malengo ya mwanafunzi ama malengo ya mtoto, kwa sababu kama atakuwa anapata ulinzi kutoka kwenye mazingira yake ya shule na jamii kwa ujumla, maana yake itamsaidia yeye kufikia malengo yake. Anapopungukiwa ulinzi, anaweza akasababishiwa hatari yoyote inayomfanya yeye kushindwa kufikia malengo yake ama ndoto zake. Mtoto anaposhindwa kulindwa, maana yake kuna vitu ambavyo ni hatarishi, ikiwemo pamoja na mimba za utotoni, kuna ubakaji. Kwa hivyo ulinzi na usalama kwa mtoto ni muhimu na ni msingi wa kufikia maendeleo na malengo yake ya baadaye. Asante.
Asante sana Christina, mmemsikia vizuri? Baadaye nitawauliza umuhimu wa ulinzi na usalama. Kwa mtu atakayenijibu na akaweza vizuri, ana zawadi yake baada ya hii program. Lakini nikimkaribisha mwalimu mlezi Zabibu Grigor, tukiwa tunazungumzia masuala ya ulinzi na usalama. Najua umekuwa ukifanya kazi karibu sana na wanafunzi, lakini pia walimu kwa upande wa masuala haya, pengine huko serikalini. Tuambie, tukiwa hatuna ulinzi na usalama, vitu gani vitatokea? Karibu sana Madam Zabibu. Huyu ni mwalimu mlezi, anatokea mkoa gani vile?
Asante. Tabora.
Mkoa wa Tabora. Sawa sawa, karibu sana mwalimu.
Wanafunzi, wanafunzi, kama hakuna ulinzi na usalama kitatokea nini? Hivi tungekuwepo hapa? Tungekuwepo hapa? Ulishawahi kulala nyumbani bila kufunga mlango? Mlishawahi? Na unajua kabisa kwamba mlango uko wazi? Haiwezekani, kwa sababu hautaweza kupata usingizi vizuri. Ulishawahi kuishi sehemu mojawapo ina mafuriko? Au ulishawahi kushuhudia mafuriko kwenye vyombo vya habari? Kunakuwa na hali gani?
Kwa hiyo kama hakutakuwa na ulinzi na usalama kwenye jamii zetu, kama hakutakuwa na ulinzi na usalama shuleni kwetu, mojawapo ni kukosa uwezo wa kujiamini. Kwa nini haujiamini? Kwa sababu huna uhakika na usalama wa maisha yako. Kile chochote utakachokifanya unakifanya kwa wasiwasi, unahofia nini kitatokea. Kwa mfano, shuleni kama hakuna ulinzi na usalama, wakaruhusu kila mtu aingie kwenye mazingira ya shule, wanafunzi hali itakuwaje? Vibaka wataingia, lakini watu wenye nia mbovu na mbaya wataingia shuleni. Mwisho wa siku ile shule kutatokea taharuki kwa wanafunzi, kwa sababu mazingira yaliyojengeka pale, wanaoingia pale sio watu wanaostahili kuingia kwenye taasisi ya shule. Ndiyo maana wanafunzi tunazuia kwenye mazingira ya shule, sio kila mtu anaruhusiwa kuingia bila ruhusa maalum na maelezo mazuri. Kwa hiyo kukosekana kwa ulinzi na usalama hasa kwako wewe mwanafunzi kunaweza kupelekea ukaishi kwa wasiwasi. Na kama ukiishi kwa wasiwasi, matokeo yake utafanya vibaya kwenye mtihani, kwa sababu hauna utulivu wa kukaa darasani kumsikiliza mwalimu, kwa sababu mazingira yale yamekuwa sio salama kwako. Lakini vipi kwenye jamii wakatangaza kuna taharuki, kuna watu ambao sio salama wanazunguka mtaani? Hata ufanyaji kazi utakuwa ni mgumu, kwa sababu kila mtu atakuwa anajihami.
Sawa sawa, ndio.
Kama mnafuatilia vyombo vya habari, mmeona maafisa usafirishaji bodaboda ambao wamekuwa hawana amani kwa sababu wamekosa ulinzi. Mara nyingi matukio ya ajabu yamekuwa yakitwaje juu yao. Kwa hiyo tunapaswa kutunza na kuzingatia usalama.
Asante sana, asante sana Zabibu. Sawa sawa, maelezo yanatosha eh? Maelezo yanatosha. Amesema kuna kitu kinaitwa wasiwasi. Usipokuwa na ulinzi na usalama unakuwa na wasiwasi. Lakini pia huyu ni mwalimu ambaye ana uzoefu kwamba pengine kwa wale watu ambao hamfanyi vizuri itabidi tufuatilie kama kweli mna hali ya ulinzi na nini? Ulinzi na nini? Ulinzi na nini? Ulinzi na nini? Sawa sawa. Kwa hivyo alivyoelezea ndo vitu ambavyo kama hatutakuwa na ulinzi na usalama vitu hivyo vitatokea. Lakini kwa sasa hivi nikukumbushe kwamba pia tutakuwa naye Judith Kasera. Huyu ni afisa ulinzi na usalama kutoka shirika la Camfed. Kwa hivyo kwa yale yote ambayo yanahusiana na masuala ya sera inasemaje ya Camfed kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama, baadaye kidogo tutafahamu. Nikukaribishe Upendo uongezee, kama hatutakuwa na ulinzi na usalama ambao umeimarika, nini kitatokea kwenye jamii zetu? Zabibu amegusia huko barabarani, maisha ya kila siku, wanafunzi, lakini wewe jiegeshe pale kwenye ngazi za familia, itatokea nini? Karibu.
Tunaposema katika jamii yetu na mazingira yanayotuzunguka, kusipokuwa na ulinzi na usalama, vinaweza vikatokea vitendo vya uhalifu. Na tunapozungumzia labda majumbani mwetu, mazingira yote tunaoishi, kila mtu anatamani kukaa kwa amani, lakini kama hakuna ulinzi na usalama, lolote linaweza likatokea. Mtu anaweza akaiba mali ya mtu na watu wanaweza wakaadhibiwa kwa namna yoyote ile. Kwa namna hiyo tunaweza kusema athari nyingi zinaweza zikatokea katika mazingira yetu yanayotuzunguka kama hatutakuwa na ulinzi shirikishi katika jamii zetu zinazotuzunguka. Na tunapozungumzia swala la ulinzi na usalama ni muhimu kwa sababu mtu anapokutana na changamoto yoyote anaweza kutoa taarifa katika vyombo vya habari, lakini pia anaweza kutoa taarifa katika vituo vya polisi, anaweza kutoa taarifa katika uongozi wa mtaa ambao unatuzunguka ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani. Na tusipokuwa na hali ya utulivu, ulinzi na usalama katika mazingira yetu ya kawaida, tunaweza tukasababisha vijana kujifunza tabia mbaya. Vijana wengi wakaishi bila kupata maadili, lakini pia vijana wanaweza kujiingiza katika makundi ya madawa ya kulevya, lakini pia vijana wanaweza kujiingiza katika uhalifu unaotokea katika labda kupola mali za watu au kuchukua vitu vya mtu bila ruhusa. Tunasema hii ni kupola mali za watu.
Na hii inasababishwa na kutokuwa na ulinzi na usalama katika mazingira yetu ya kawaida.
Sawa sawa, mmemsikia vizuri Upendo? Mmemsikia vizuri? Amesema kuna tabia ambazo zinaweza zikatokea, kama kuna mtu alishawahi kuporwa daftari yake. Kuna mtu amewahi kuibiwa kalamu hapa shuleni. Kuna mtu amewahi kuweka sweta lake akakuta halipo. Nani anachukua? Nani anachukua? Wezi. Tuko hapa shuleni, wezi ni kina nani? Wezi ni kina nani? Sawa sawa. Kwa hiyo kama mnaibiana hapa shuleni, maana yake itabidi tufanye nini? Tufanye nini? Sawa sawa. Naamini mnaendelea kujifunza. Kwa hiyo kama kuna mtu ana tabia ya kuchukua vitu ambavyo sio vyake, hatarudia tena baada ya hiki kipindi, sawa? Au mpaka hapa mmeshaibiana? Tutafute mlinzi? Sawa sawa. Tunaendelea na elimu ya stadi za maisha. Unasikiliza live kupitia Mtoni Sekondari, lakini pia hii ni Afya Radio 96.9. Bado tunaendelea na wataalamu wetu, na baadaye nimewaambia mtapata nafasi ya kuuliza maswali. Mnasikiliza vizuri na maswali mmeandaa? Maswali mmeandaa? Sawa sawa. Tunaenda kwenye kipengele cha mwisho kabla ya kumruhusu afisa wa ulinzi na usalama kutoka CAMFED. Tujue nini kifanyike sasa ili tuwe na ulinzi na usalama ambao ni imara. Tutaanza na Christina, utusaidie tufanye nini sasa ili kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Karibu sana.
Asante sana. Tunachopaswa kufanya kama jamii ama kama wazazi, kila mmoja wetu anapaswa kuwajibika na suala zima la ulinzi na usalama kwa mtoto. Kila mmoja wetu anatakiwa kuona umuhimu wa kuwa na amani na utulivu ambavyo vinaenda sambamba na ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hivyo ni wajibu wetu sote, jamii nzima, wazazi na wanafunzi ama watoto wenyewe kuwajibika na hilo swala la ulinzi. Asante.
Mmesikia eh? Amesema tunafanya nini? Kila mtu anatimiza wajibu wake. Sawa sawa. Iwe ni mwanafunzi hapa shuleni unatimiza nini? Sijasikia. Unatimiza nini? Au hamtimizi wajibu wenu? Hamtimizi wajibu wenu? Sawa, nitajua baadaye. Lakini kwa sababu pia mwalimu mlezi yuko hapa, pengine ataendelea hapo, nini tufanye ili kuimarisha ulinzi na usalama. Karibu sana Mwalimu Zabibu.
Asante. Ili tuweze kuimarisha ulinzi na usalama hasa katika mazingira ya shule, kama tulivyokwisha kusikiliza kwa Madam Christina, swala la ulinzi na usalama linaanza na wewe. Swala la ulinzi na usalama linaanza na wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kujitambua kwamba mimi ni nani, na kama nimeona kuna vitendo vinaashiria kwamba hapa kuna uvunjifu wa amani, napaswa kufanya nini? Ukijitambua lazima mambo mengine yataenda sawa. Lakini kitu kingine, wewe kama wewe unapata elimu hii hapa. Ukipata hii elimu kasambaze kwa vijana wenzio huko. Kuna vijana hawajabahatika kufika hapa, lakini wewe umefika. Kuna vijana hawapewi hii elimu. Tumesikia kwamba inafundishwa kidato cha kwanza na cha pili. Wewe unapewa hii elimu, lakini kuna vijana huko hawapati hii elimu. Kawape elimu, kawaambie kwamba ulinzi ni muhimu sana katika mustakabali ya ustawi wa kijana. Kama hakutakuwa na ulinzi na usalama, hatutapata jamii iliyo bora. Lakini kitu kingine cha kufanya ni kuhakikisha kwamba tunapoishi na wazazi, tunapoishi na familia zetu, tunaishi na familia pengine hazijawahi kusikia habari kama hii tunayoizungumza leo hapa Mtoni Secondary School. Kwa hiyo wewe uwe balozi mzuri kwenye familia yako kuhakikisha kwamba unaenda kuwasaidia wale wazazi. Huenda wakati mwingine kama mzazi ameshindwa kuhakikisha ulinzi na usalama kwako au kwa watoto wengine, ni kwa sababu tu haelewi. Kumbe angeelewa angekuwa ni balozi mzuri kwa wazazi wengine. Lakini pia usikubali kuona shuleni unatishiwa na mwalimu.
Unatishiwa na watu wengine, wanakunyima raha, unakosa usalama, unakosa ulinzi ukiwa unaendelea na masomo yako. Fata taratibu ambazo unaona ni sahihi kwako kuweza kuhakikisha kwamba usalama shuleni unakuwepo bila uvunjifu wa amani, bila kuvunja sheria za shule.
Nataka maswali yenu ayajibu, sawa sawa? Anataka afanye nini? Lakini kabla nitamwomba aelezee kidogo. Nahitaji utulivu la ulinzi na usalama kwa kukamilishia pale ambapo amezungumza waongozaji wa stadi za maisha pamoja na mwalimu mlezi kwa muktasari peke yake, ili tuelekee moja kwa moja kwenye maswali na majibu. Najua uko tayari na wanafunzi wako tayari, sawa sawa? Kwa hivyo sikilizeni kwa makini. Haya, mnamkaribishaje afisa ulinzi na usalama? Ehe. Mnamkaribishaje? Mnamkaribishaje? Ah, jamani, tutamwaga kwa mziki sasa. Au naye mnataka acheze? Tutamwekea Superwoman. Sasa Superwoman itafaa? Basi sawa. Madam Judith Kasera, ni muda wako sasa kidogo ufinalize kwa kile ambacho kimezungumzwa na wazungumzaji waliotangulia ili tuende moja kwa moja kwenye majibu. Najua wanafunzi wamejiandaa, lakini pia kwa kuanza tuanze na wewe. Karibu sana, najua uko salama mpaka unafika Mtoni Sekondari.
Mtoni Sekondari. Mtoni Sekondari. Hoi hai. Mbona kama mko hoi? Hoi hai. Watoto? Eh? Watoto? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Madam Judith, ninatoka Camfed Tanzania. Naungana na wenzangu hapa ambao wametoa somo la ulinzi na usalama wa mtoto na
Nahitaji utulivu, utulivu, tumsikilize madam, sawa? Kuna maswali na kuna zawadi, sawa? Kwa hiyo nahitaji utulivu wenu sana. Madam, karibu uendelee.
Asante.
Atakayepiga kelele mimi namuona. Zawadi yake pia atapata, sawa? Haya, sitaki kelele, si ndio eh? Sawa, karibu sana.
Asante. Ninawapongeza wawezeshaji walioanza hapa mwanzoni kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, na nadhani mmesikiliza masomo yao vizuri. Sisi kama Camfed tumefika hapa leo kuungana na serikali kudumisha masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto kwenye sera ya ulinzi na usalama wa mtoto ambayo inaongelea masuala mazima ya haki za mtoto, inapinga ukatili dhidi ya mtoto, lakini pia sera hizo zinaongelea sehemu salama au mazingira rafiki kwa ajili ya mtoto. Tunapoongelea masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, tunaongelea usalama wake kuanzia mazingira ya nyumbani, anapotembea katikati kuja shuleni, kwa maana kwa wale ambao wako boarding wakiwa wanatembea kuja mashuleni, je, katikati pale ni salama mnapokuja? Lakini mkifika shuleni masuala ya ulinzi na usalama au usalama wenu ukoje? Sisi kama Camfed tunaungana na serikali kudumisha masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, na tunapinga masuala ya ukatili, sio sehemu ya maisha yetu. Tunakataa ukatili, na nafikiri watoto mtaniambia aina za ukatili mnazozijua. Atatokea mmoja hapa baada ya nikimaliza atakuja mtu kusema hapa aina za ukatili anazozifahamu. Lakini pia sera hiyo tunazungumzia sana kumtetea mtoto. Tutajua pia mtoto ni nani. Tusije tukaa tuna watu wazima wanaosoma hapa ili tujue na wenyewe ulinzi wao ukoje. Lakini pia tutajua haki za watoto. Haki zenu ziko wapi? Hapa shuleni mna haki eh? Kweli? Mna haki? Mbona mimi sijaziona? Zimeandikwa wapi? Eh? Zimeandikwa eh? Mnajua wapi pa kutoa taarifa mkipata shida? Mnazitoa wapi? Eh? Mtaniambia, si ndio? Kwa hiyo tunaungana na nyinyi kukumbushana masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia kuhakikisha kwamba pale ambapo mnapitia masuala ya ukatili Mnatoa taarifa kwenye nyenzo ambazo zimeainishwa hapa shuleni. Naamini mnajua sehemu za kutoa taarifa, lakini tunawahimiza sana kwamba muweze kutoa taarifa za aina za ukatili ambazo mnapitia. Sitaki kutaja ukatili, nitaomba mtu mwanafunzi aje hapa mbele atuambie ni ukatili zipi ambazo wanaweza kupitia kama wanafunzi au kama watoto. Masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto tunaongozwa na sheria ya mtoto. Nani amewahi kusikia sheria ya mtoto? Naona mikono miwili tu. Mmewahi kusikia sheria ya mtoto? Kuna sheria ya mtoto ambayo imetungwa na ndo inaongelea masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto kwa ujumla. Lakini kuna sera mbalimbali ambayo yanaratibu masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto akiwa shuleni. Kuna dawati la ulinzi na usalama wa mtoto shuleni? Waga mnashiriki? Kuna sanduku la maoni? Mnaandika? Watoto? Watoto? Naomba mtu mmoja aje niambie mtoto ni nani?
Mtoto ni nani? Mtu mmoja aje hapo mbele atuambie mtoto ni nani. Nitachagua. Ehe, umesema unataka kucheza. Sawa, asante, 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 asante. Mtoto ni nani? Sawa, nitakushikia mic. Mtoto ni nani?
Mtoto mchanga.
Mtoto ni yule mchanga. Asante, mpigieni makofi.
Piga makofi.
Pigie makofi sana. Mtoto ni yule mchanga. Haya, mtu mwingine?
Mtoto ni mchanga. Mwingine?
Mtu mwingine, mwanafunzi mwingine chapchapu. Mtoni Sekondari msiniangushe. Mtoto ni nani? Haya, njoo, njoo, njoo haraka. Tuambie mtoto ni nani? Sawa, sawa. Asante DJ. Mtoto ni nani?
Mtoto ni yule wa miaka mtoto ni yule mtoto chini ya miaka 5.
Mtoto ni yule mtoto chini ya miaka mingapi? Haya, mwingine wa mwisho, mtoto ni nani? Tunamalizia. Ehe. Njoo, njoo tu, njoo, njoo, njoo. Njoo. Ehe. Asante DJ. Sasa hapa mtoto ni nani inaonekana ni kwamba mnafahamu, na mwalimu ama mwezeshaji wetu leo afisa sheria atakuja kutuambia mtoto ni nani. Nataka kila mmoja aniambie anapoelewa mtoto ni nani.
Mtoto ni yule ambaye kuanzia aliyezaliwa siku moja na mpaka miaka na chini ya umri ya miaka 18.
Mmemsikia vizuri eh? Mtoto ni yule aliyezaliwa akafikisha chini ya umri wa miaka 18. Hujaniambia unaitwa nani, lakini it's not a case. Okay, mtoto ni nani?
Mtoto ni mtoto ambaye anaanzia mwaka mmoja hadi miaka 18.
Sawa sawa, mmesikia eh? Ehe, tumalize hapa. Mtoto ni nani?
Mtoto ni yule ambaye hajafikisha miaka 18.
Sawa sawa, mtoto ni nani? Mimi mwenyewe pia sijui, kwa sababu tunaye afisa wa ulinzi na usalama kutoka shirika la CAFED na ameuliza hilo swali, mtoto ni nani? Basi muda wako utuambie. Tumepata majibu takriban kama wanafunzi watano. Sijajua nani kapatia nani kakosea, lakini najua utatuambia msingi mzuri. Karibu sana.
Asante sana, wote wamepatia, waliotereza wametereza kidogo tu, lakini mawazo ya mtu yaheshimiwe. Tuko hapa kujifunza, si ndio? Sera ya ulinzi na usalama wa mtoto inamzungumzia mtoto ambaye kuanzia akiwa tumboni. Mmeshawaona madam? Natoa mfano, nimemwomba kumradhi. Mnamwona madam hapa bosi?
Mnamuona?
Aliyembeba ni mtoto. Kwa hiyo mtoto kuanzia akiwa tumboni mpaka miaka 17 ndo mtoto kwa sheria za Tanzania. Tumeelewana?
Kwa hiyo mtoto ni kuanzia 0 hajazaliwa mpaka miaka 17. Kwa hiyo tunasema chini ya umri wa miaka 10 na piga kelele kwa dada pale, ameelezea vizuri sana.
Sawa sawa, makofi mengi sana. Ehe, mmeweza na mmeweza tena. Semeni tumeweza na tumeweza tena. Ah, bado haitoshi bwana. Mmeweza eh? Sawa sawa, tuendelee.
Kwa hiyo kama kuna mtu uko naye darasani ana miaka 30 atatuambia amefata nini. Si ndio eh? Haki za mtoto ni zipi? Tumeshajua mtoto ni nani. Haki za mtoto ni zipi?
Kama uko chini ya umri wa miaka 18, kwa maana una miaka 17 kushuka chini, unazijua haki zako? Nataka watu watatu hapa mbele haraka haraka.
Watu watatu mtaje haki zenu za msingi.
Haraka haraka hapa mbele, watu mchangamke. Ay, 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 ay. Asante DJ. Ehe. Sawa sawa, unataja jina lako, unaniambia haki zako ni zipi. Ama nyie mmefikisha miaka 18 kuendelea? Ah, bado eh? Basi sawa sawa, tuanze na wewe. Unaitwa nani na nitajie haki zako mbili. Karibu.
Kwa majina naitwa Felista Faustini Petro. Haki za mtoto, mtoto ana haki nyingi. Naanza na haki ya kwanza, mtoto ana haki ya kupendwa. Haki ya pili, mtoto ana haki ya kulindwa na kuthaminiwa, na mtoto ana haki ya kupewa malazi na haki zote anazozihitaji.
Sawa sawa, mtoto ana haki ya kufanya nini? Mnapenda kupendwa eh? Mnapenda kupendwa? Nani hataki kupendwa? Aniambie, tuanzie hapa hapa. Nani hapendi kupendwa? Eti eh? Sawa sawa, tuendelee. Unaitwa nani na haki za msingi ambazo unadhani ni za kwako mbili?
Kwa majina anaitwa Leticia Atanas Saidi. Haki za mtoto. Mtoto ana haki ya kupewa elimu, ana haki ya kupewa ulinzi.
Ana haki ya kupewa elimu na ana haki ya kupewa nini? Ana haki ya kupewa nini? Sawa, tumalizie. Karibu sana.
Majina anaitwa Safia Omari. Haki za mtoto ya kwanza kusikilizwa, na nyingine apewe ulinzi na usalama na apendwe pia.
Umeona eh? Kupendwa hamtaki kuitoa, lakini pia wameelezea hizo haki mnazipata? Mnazipata shuleni? Sawa sawa, mimi si mtaalamu. Karibu sana afisa wa ulinzi na usalama.
Asanteni sana wote wametoa majibu kwenye somo langu, lakini kwa kukazia ni kwamba haki za mtoto zimeainishwa chini ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marekebisho. Haki hizo ni kama walivyozitaja: kuna haki ya kusikilizwa, kuna haki ya kulindwa, kuna haki ya kupewa mahitaji ya msingi. Mtoto ana haki ya kuishi, au nyewe mnataka kufa? Mna haki ya kuishi, mna haki ya kupewa elimu, lakini kuna haki ya kuhudumiwa mahitaji yenu ya msingi. Naombeni wajitokeze wanafunzi waniambie aina za ukatili.
Aina za ukatili. Aina za ukatili. Nataka watu wawili hapa. Ehe, njoo kabisa kama unajua unajua tu.
Friday, then we fly back quick. Then we take a quick jet, fly straight to Paris.
Ehe. DJ asante, asante studio, asante studio.
Say she never seen a guy like me.
DJ shikilia hapo hapo kwanza bwana. Tunataka kujua aina za ukatili. Sawa sawa eh? Ehe, sawa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Reima Joshua Joseph. Aina za ukatili: ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kimwili.
Ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kimwili. Aina hizo za ukatili. Karibu na wewe tukusikie unaitwa nani na aina hizo ni zipi?
Kwa majina anaitwa Leticia Atanas Saidi. Ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kingono.
Sawa, ukatili wa nini? Ukatili wa nini? Aha, mtaniambia mmefahamu kutokea wapi. Ehe, wewe unafahamu aina gani za ukatili?
Kwa majina naitwa Daudi Amri. Nafahamu aina ya ukatili ambalo ni mtoto kunyimwa haki yake ya msingi.
Asante sana. Mtoto kunyimwa haki yake Ya msingi. Shukrani sana, rudi kukaa, lakini pia tupate ufafanuzi hapa. Kama tumeenda ni aje ni aje, atuambie afanye nini, atufundishe sawa sawa, eh? Zimetajwa hapo. Madam Judith, karibu.
Watoto, watoto, ametuwakilisha hapo kaka, mmemuona? Wavulana walikuwa hawajui kama wao ni watoto au wanalindwa au hawalindwi. Wanalindwa wote, wa kike na wa kiume. Aina za ukatili ni ukatili wa kijinsia ambayo inaleta ubaguzi kati ya jinsia moja na jinsia nyingine. Tuko msichana na mvulana anapewa huduma, wa kike wanasema wa kiume hafai, anapewa wa kike wanasema wa kiume ndo yuko bora, ananyimwa wa kike anapewa wa kiume. Kwa hiyo hiyo ndo ukatili wa kijinsia, kubagua jinsia moja kwenye masuala ya huduma ya msingi. Lakini tuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni kubakwa na kulawiti. Nani anabakwa?
Nani anabakwa? Nani anabakwa?
Wote mnakatae. Mtoto wa kike anafanyiwa ukatili wa kingono ambao ni ya kubakwa na kulawitiwa, lakini mtoto wa kiume analawitiwa peke yake. Hayo ni masuala ambayo yamekuja ya kigeni ambayo yanakinzana na haki za mtoto, yanakeuka ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini tuna ukatili wa kutelekeza mahitaji ya mtoto. Kuna wazazi hawatoi huduma kwa watoto wao.
Haya, mmeanza kelele kelele. Nimeambia sitaki nini? Tusikilize, tujifunze, tukitoka hapa mnaanza kufanyia kazi. Sawa sawa, eh? Hatutaki nini? Au nyie mnapenda kelele? Haya, usizungumze kama sijakuruhusu, sawa? Sawa, karibu tuendelee.
Kuna ukatili wa kisaikolojia, ni pale ambapo mtoto anapitia hali ambayo sio nzuri kama matusi, lakini akipitia ukatili zingine pia anapatwa na ukatili wa kisaikolojia. Ina maana anaumia kisaikolojia kwa vitu ambavyo ametendewa. Sasa ni wapi pa kutoa taarifa pale ambapo umepitia changamoto?
Na hapo litakuwa ni swali letu kuelekea ukingoni, sawa? Tunaelekea ni wapi unapotoa taarifa? Nataka mtu mmoja atuwakilishe. Chap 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 chap. Nani nani? Jamani, hapo au hamjui? Ai, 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 asante, asante studio. Madam Judith, kuna kitu ulikuwa unaelekeza? Aha, sawa sawa. Ni wapi unapotoa taarifa?
Utaweza kutoa taarifa maeneo mbalimbali ikiwemo polisi, mashuleni au kwenye hospitali.
Polisi, shuleni au hospitali. Amesema hivyo, lakini twende moja kwa moja, Madam Judith, tufahamu sehemu ambazo mtu atatoa taarifa kama wanafunzi wetu wakati ambapo watahisi wamepitia ukatili. Karibu.
Asante sana kaka, ameeleza vizuri sana kwamba pale ambapo mmepitia ukatili unaweza kutoa taarifa polisi. Mnaijua jeshi la polisi? Kazi yake ni kulinda raia, lakini pia raia na mali zake, lakini pia na kama kuna changamoto za kiukatili wanafanya hiyo kazi. Mnaijua dawati la jinsia na watoto? Wanaratibu masuala ya haki za mtoto, lakini mtoto akiwa amepitia masuala ya ukatili. Lakini pia tuna afisa ustawi wa jamii. Mmewahi kumsikia? Kuna afisa ustawi wa jamii, yeye ndo msimamizi mkuu wa masuala ya mtoto, yeye ndo anayeratibu masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo wanapatikana kwenye wilaya zote, wilaya ya Nyamagana, lakini pia kuna wilaya ya Ilemela. Mnajua halmashauri ya jiji wanapatikana ofisi zao pale, lakini kuna sehemu za kutoa taarifa kwenye ngazi ya shule. Mmeona dawati nani, sanduku la maoni liko wapi? Mwe mnaandika, mnatoa taarifa hapo ya ukatili ambao mnapitia. Lakini tuna mwalimu wa malezi waga, mnamwambia Una mtu unayemwamini? Kama una mtu unayemwamini unaweza ukaripoti pale ambapo unahisi kwamba hautaki kumwambia mtu yoyote, lakini awe ni mtu ambaye anaweza kukusaidia kutoa taarifa. Tuna walimu wetu wa Dunia Yangu Bora wanaotoa elimu ya unasihi hapa shuleni, pia mnaweza mkawafikia kama ni sehemu ya kuwapa taarifa, ili sisi kama Camfed pia tuweze kutoa msaada kwa haraka kwa yale ambayo mnapitia. Lakini kuna uongozi wa shule kwa ujumla. Mmemwona mwalimu mkuu? Ni msikivu sana, anasubiri mtoe taarifa na mtapata huduma zenu. Nasema kwamba mtoto, mtoto. Asanteni sana, karibuni kwa maswali.
Haya, umeelewa? Mpigieni makofi sana sana. Yeah.
Swaumu Idi Mgaya, nina swali kwa Madam Judith kwamba ni hatua gani ambazo atazichukua ili kuweza kuwasaidia wale watoto ambao wanafanyaje? Wanafanyiwa ukatili huko majumbani, mitaani na sehemu zingine.
Unaitwa nani?
Swaumu Idi Mgaya.
Swaumu Idi ameuliza swali, ni hatua gani ambazo atazichukua akibaini kwamba kuna mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili. Sijui una take note ama utajibu swali kwa swali. Aha. Sawa sawa. Hizo hatua, karibu sana, ueleze kwa ufupi sana hizo hatua ambazo anatakiwa kuchukua pale ambapo anabaini kuna mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili.
Asante kwa swali. Pale ambapo nitabainiwa ukatili, mimi kama Madam Judith ambaye ninasimamia masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, nina wajibu wa kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria. Kama ni ukatili wa kingono, kama ni ukatili wa kimwili, nitafika polisi dawati, nitatoa taarifa kwa ajili ya mtoto huyu aweze kupata haki zake za msingi, na nitaweza kufuatilia kwa ukaribu ili aweze kupata msaada wake kwa kushirikiana na vyombo vya sheria.
Asante sana. Umesikia Swaumu? Umeridhika au tukate rufaa? Haya, asante sana, rudi kukaa. Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Felista Faustini Petro. Mimi na swali kwa Madam Judith. Camfed inasaidia watoto wa kike tu peke yake?
Hapo chacha. Sisi hatuna mambo ya ubaguzi. Tujue hapa hapa kama Camfed inasaidia watoto wa kike peke yake. Wewe umeona ni watoto wa kike peke yake eh?
Mimi sijaelewa.
Hujaelewa. Unaona mtoto wa kike anazungumzwa sana.
Ndio, wana kike ni wengi.
Judy eh? Tupatie majibu hapa kama Camfed ina deal na watoto wa kike peke yake au la, inajumuisha pia watoto wa kike na kiume. Kwa hiyo Felista anataka kufahamu. Karibu.
Asante. Camfed kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto hatubagui mtoto, kwa sababu tunafanya kazi moja kwa moja na serikali kutekeleza masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo tuko hapa na maana unaona na tumeita watu wote shuleni, hatujabagua watoto wa kiume wala wa kike. Lakini kwenye miradi yetu kama Camfed ndani ya shirika tumepata wafadhili ambao wanasapoti baadhi ya watoto ambao wanasapotiwa ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea, kama wafadhili wengine watatokezea, basi tutapendelea pia watoto wa kiume waweze kufikiwa. Lakini kwa sasa hivi tunapata sapoti kwa ajili ya watoto wa kike ambao wanapatiwa mahitaji yao kwa ajili ya kuendeleza masuala ya masomo. Lakini kwenye masuala yote ya ulinzi na usalama wa mtoto tunashirikiana kuanzia ngazi ya jamii, shuleni na kuhakikisha kwamba watoto wote wanabaki kuwa salama.
Tumeelewana eh? Umeelewa? Umeelewa?
Naitwa Mediatrice. Nasoma form 2A. Swali langu ni hivi, kwa mfano mwanafunzi amefikisha miaka 18 alafu bado anaendelea kusoma. Je, atapata haki zake kama mtoto? Swali langu ni
Asante sana. Swali la kimkakati.
Ndo tayari nina miaka 18 lakini ndo niko zangu form 2, nitapata haki zangu kama mtoto. Karibu sana Judith.
Asante, swali kweli la mtego, swali zuri sana. Tumesema mtoto anaanzia kuanzia tumboni mpaka 17. Je, kuanzia 18 asilindwe? Alindwe, ni raia mwema, si ndio? Sasa kwenye masuala ya ulinzi, tukitoa ulinzi wa mtoto, kwa sababu mtoto anaishia 17, pia wanaoanzia 18 na kuendelea kwenye mazingira ya shule, ina maana wanatakiwa kukaa kwenye mazingira salama, kwa maana shule inatakiwa itengeneze mazingira rafiki ambao wao hawatopitia ukatili wa aina yoyote. Lakini tukirudi kwenye masuala ya ulinzi kwa Tanzania, hata mtu ambaye ni miaka 18 bado sheria zetu za nchi zinamlinda kama mwanafunzi. Kuna sheria ya elimu. Sheria ya elimu imeenda mbali, imemtambua kuanzia miaka 18 mpaka 25 kwamba huyo bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo sheria hiyo, kupitia sheria ya elimu, huyo mtoto bado atapata haki zake. Lakini tuna sheria ya makosa ya jinai ambayo pia yanamlinda raia, mtu yoyote ambaye amepitia ukatili kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Kwa hiyo bado tuko na huyo mtoto na bado tuko na huyo kijana ambaye pia tunatambua masuala yake ya ulinzi na usalama.
Hello. Hello. Utaniambia pia swali lako unalielekeza kwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Amri. Swali langu nalielekeza kwa Madam Christina. Swali langu ni hivi. Kwa mfano kama mtu amefanyiwa ukatili mwaka uliopita na akaja kwa mfano akaja akaniambia mimi, je, nitaweza nikaliripoti kwa dawati la jinsia na likafanyiwa kazi?
Asante sana. Baada ya hapo mtaniambia nani anastahili zawadi yangu, sawa? Ehe, amefanyiwa ukatili ikapita mwaka mmoja, ana uwezo wa kuripoti na ripoti yake ikafanyiwa kazi, na amemchagua Christina atujibie hilo swali. Karibu sana, lakini pia hapa nitakuomba Madam Judith utaongezea baada ya Christina kuzungumza. Karibu sana Christina. Naomba mpatie mic. Karibu, tuende chap chap.
Asante, na jibu langu ni ndio.
Aha.
Kama ulivyosema, naomba nimkabidhi afisa aelezee vizuri.
Asante afisa, karibu sana.
Jibu ni ndio. Pale ambapo umepewa taarifa tu kwamba kuna mtu alipata ukatili, hata kama ni mwaka mmoja umepita, unatakiwa kutoa taarifa, kwa sababu kuna vyombo vya habari ambavyo vimeainishwa ambavyo ndio vitaweza kumuhoji kujua endapo ukatili huo bado unaendelea au bado mtuhumiwa anaendelea kumsumbua, lakini pia kujua kwamba kuna usalama wake na kuna huduma gani ambazo sisi kama Camfed, kama serikali, kama jamii tunaweza kumsaidia ili aweze kubaki salama. Kwa hiyo unatakiwa kutoa taarifa, sio jukumu lako kukataa kwamba hiyo imeshapita. Msaidie huyo mtu aweze kuwa mazingira ya usalama.
Kweli nikwambie na haya nilojifunza nawe yasikie. Ninatia vesi, ninanata na biti. Ni ukweli ninapenda huu muziki, siwezi kuacha, situmii kiki, ndo maana ninachana, ninanata na biti. Kila mtu anajua muziki ni mtamu, ninatumia lugha Kiswahili ni kitamu. Kila mtu anafahamu, kila kitu kipo wazi, kila mtu anajua. Wazazi wangu wapo nyumbani, nimekuja shule kupata maarifa kutoka shule. Walimu wakali tena ni hatari kwa elimu wanazotupa, kweli ni hatari. Nina vitendawili ama miasali au na nahau niimbe na mistari, ninataka kusema hata na mistari nitachana vyote, mimi ni hatari. Wewe ni hatari na mimi hawajoni wako chini, level ilizofika watu wewe ni hatari. Nitaiweka biti lingine niwaoneshe jinsi tunavyoimbaga huu muziki mkali, yani ninachana mistari mikali. Mnasema mimi hata kama jua kali nikifika nitamwaga vesi nyingi. DJ badilisha biti, usinikate simu, napenda mziki. DJ badilisha biti, usinikate
Pia niwashukuru kwa ajili ya zawadi ambazo wameona wametupatia. Nina imani itaenda kutumika kadri mlivyotutolea, lakini Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa. Tunawaombea safari njema kule mnakorejea kwenye familia zenu, na tunawakaribisha tena Mtoni Sekondari. Asanteni.